Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu ndugu mpendwa katika jina la Yesu ambaye ni Mwokozi wetu, anayetupa uzima, ametupa afya, anatupa siku za neema kuendelea kumjua. Ninayo furaha tena siku ya leo kupata muda wa kujibu maswali ya ndugu ambao wanatuletea maswali katika yale ambayo yanahitaji ufafanuzi wa pamoja. Leo tunaanza na mtumishi wa Mungu anaitwa Samson Petro kutoka Singida. Yeye maswali yake yametokana na somo ambalo nimefundisha mara kadhaa kwamba unapotaka kufundisha habari za unabii wa siku za mwisho usitumie manabii wadogo. Manabii wadogo unabii wao uliisha. Manabii wadogo manake wenye unabii mfupi ambao uliisha muda wake. Kwa hiyo huwezi kutumia manabii wadogo kwa kufundisha habari za siku za mwisho. Ndugu Samson Petro yeye ameomba ufafanuzi, kama ni hivyo haya maandiko yanakuwaje? Ametoa maandiko mengi sana katika manabii wadogo. Nitayajibu kwa ufupi na kwa kujumulisha, kwa sababu yapo katika kitabu cha Yoeli, Obadia, Mika. Kuna maandiko kutoka katika kitabu cha Habakuki, kutoka Sefania, kutoka Zekaria, Malaki. Sasa tukienda moja kwa moja yatatupa muda mrefu sana, lakini niseme hivi kwamba ukisoma kwa tahadhari, kwa uangalifu mkubwa, kwa mfano ametoa Yoeli 2 mstari wa 2 mpaka Yoeli 2 mstari wa 28 mpaka 32. Katika mstari hiyo nilisema manabii wengi wadogo unabii wao unaishia kipindi cha mwanzo wa kanisa, kipindi cha Yesu, kipindi cha mwanzo wa kanisa, sio mwisho wa kanisa, sio mwisho wa dunia, mwanzo wa Agano Jipya. Ukisoma Yoeli 2:28 mpaka 32 inazungumza juu ya Pentekoste. Pentekoste ilikuwa ni mwanzo wa kanisa, ilitimia. Ule unabii ulitimia. Lakini katika mstari hiyo hiyo ukienda mpaka mstari wa 31, mstari wa 31 unasema jua litageuzwa kwa giza na miezi na mwezi kuwa damu. Kabla, angalia sana maneno hayo, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu. Kwa nini neno hili linakuja kabla? Tangu Agano la Kale watu wote wahubiri na watumishi wanazungumza habari, wanatenda habari, wanazungumza ujumbe wa Mungu kwa sababu wanajua kwamba mwisho wa dunia upo, siku ya hukumu ipo. Huu ndio ujumbe wa watu wote, manabii wakuu, manabii wadogo, ujumbe wao ni kwamba kuna siku ya mwisho. Wote walizungumza habari ya siku ya mwisho ipo, lakini wametabiri nini? Manabii wakuu ndio waliotueleza mwisho wa dunia utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Manabii wakuu, manabii wadogo wanatuambia kuna siku ya mwisho. Ukija katika Agano Jipya, sisi wahubiri wote, wainjilisti wote, kazi zote tunazozifanya, ujumbe mkuu wetu ni kwamba watu watubu, kwa sababu kuna siku ya hukumu inakuja. Tunahubiri, tunajenga makanisa, tunafanya hili na ile, kwa sababu kuna siku inakuja ya hukumu. Je, tunatabiri? Tunapowaambia watu kwamba tubuni, kuna siku ya hukumu, Bwana atahukumu dunia. Je, tunatabiri? Ndio ujumbe, na ndio ujumbe wa Agano la Kale, na ndio ujumbe wa Agano Jipya, kwa sababu kuna siku inakuja. Lakini manabii wakuu ndio waliotupa. Sasa mwisho huo utakuweje? Wanatueleza kutakuwa nini na nini na nini na nini.
Huwa wakati wa mwisho. Wanatueleza manabii wakuu. Manabii wengine wanasema siku inakuja kama sisi tunavyohubiri. Leo nikisimama kusema ndugu tubu, Yesu atakuja kuhukumu dunia, je, ninatabiri? Sitabiri, natoa ujumbe wa Biblia. Kwa hiyo utaona manabii wengi, ndio maana anasema kabla mambo yote haya yanatendeka, analeta Roho Mtakatifu Pentekoste, anatuma nguvu zake, anafanya hayo, anayafanya kabla ya siku ya hukumu haijaja, kabla. Nikikupa andiko lingine ambalo wewe hujaliweka hapa, kuna andiko ambalo hujaliweka lakini linatufaa vizuri pia niitumie. Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4 naye anasema hivi, mstari wa 5, angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Eliya nabii hapa ulikuwa ni unabii wa Yohana Mbatizaji kuja. Maana Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Eliya. Nitawapelekea Eliya nabii. Aje afanye nini? Anamleta kabla haijaja siku ile ya Bwana. Kwa hiyo Yesu amekuja kukomboa dunia kabla ya siku ya hukumu. Yohana anatumwa kuja kuleta ujumbe ni kabla, ili kuwapa watu ujumbe wa kuwatahadharisha, kuwaokoa, kuwakomboa, ili wabadilishe njia zao kabla siku ya hukumu haijaja. Sisi tumeitwa kuhubiri Injili leo, tunahubiri ili watu wamjue Mungu kabla siku haijaja. Mambo yote haya yanatendeka kabla. Ukisoma hata unabii wa Sefania, nao unasema hivi, sura ile ni sura moja, tusome. Anasema hivi, ile Sefania sura ya kwanza, sura ya pili nadhani nisome Sefania. Ukisoma Sefania nisome mstari gani? Ngoja samahani. Ile sura ya pili. Sura ya pili. Wewe umeuliza katika sura ya kwanza na sura ya pili, lakini nikuonyeshe sura ya pili. Anasema hivi, mstari wa kwanza, jikusanyeni, naam, jikusanyeni e taifa lisilo na haya, kabla haijaja hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Tunahubiri, tunaonywa, tunaambiwa, tunamtumikia Mungu. Yote tunayoyafanya ni kabla siku ya Bwana. Mbele yetu, ujumbe wetu tunahubiri watu kabla siku haijaja. Tutakufa, tutaondoka, watainuka wengine wanahubiri, lakini Mungu ameweka kipindi hiki watu wajue kabla haijaja siku ya mwisho. Kwa hiyo tunafanya huduma hii, hatutafanya baada ya ile siku, ni kabla ya siku. Neema ya Mungu ipo kabla ya hiyo hukumu. Manabii wadogo hawakutueleza chochote habari ya mwisho wa dunia, lakini wanatuambia habari ya kwamba mwisho kuna siku itakuja. Wanaeleza habari ya siku itakuja. Lakini je, katika siku hiyo wanaeleza kitu gani kitakachotokea? Hapana, maelezo utayakuta kwa manabii wakuu. Umetoa habari ya Obadia 1 mstari wa 15, anasema kwa maana siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa, malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako. Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Ndivyo hiyo ndiyo eleza. Sio wote wanazungumza siku hiyo, lakini ukija katika kitabu cha Mika umezungumza habari ya Mika, anasema lakini itakuwa katika siku za mwisho Ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana, ile Mika 4 mstari wa kwanza mpaka 4, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara. Mika hazungumzi siku ya mwisho, anazungumza agano jipya. Mlima wa nyumba ya Bwana ni kanisa, utainuliwa juu ya vilima na makundi yatauendea, mataifa watauendea. Ni kanisa, ni ufalme wa Mungu ndio unaitwa mlima wa Bwana, ambao makabila na mataifa na lugha wanauendea. Hakuzungumzia yeye, Mika hazungumzi juu ya siku ya mwisho, hapana. Anazungumzia juu ya siku za mwisho ambalo ni agano jipya. Umeonyesha hata katika sura ya 5 Mika anazungumza habari ya Efrata. Alikuwa anazungumza juu ya kuzaliwa kwa Yesu katika mji wa Bethlehemu, na huyu atakayezaliwa atakuwa mfalme wa dunia yote. Hazungumzi habari ya kuja kwa Yesu. Siku ya mwisho. Hazungumzi habari ya siku ya mwisho. Lakini atasimama kulilisha kundi lake kwa nguvu. Ni kipindi cha Agano Jipya ambacho kilianza. Yesu ndiye aliyesimama kama mchungaji aliyekuja kulilisha kundi lake. Ujumbe wake uliishia kipindi hicho cha mwanzo wa kanisa. Ukienda habari ya Habakuki, umetoa habari ya Habakuki. Habakuki haihusiani na siku ya mwisho. Yeye anasema mstari ule wa 3, maana njozi hii bado, sura ya 2 mstari wa 3, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake. Je, mwisho gani? Sio mwisho wa dunia. Habakuki alikuwa anamlalamikia Mungu, kwa nini mataifa wasiokucha wanaonekana wanafanikiwa, wakati watu wanaokutumikia wanaonekana hawafanikiwi? Kwa nini? Kwa nini watu wasiokucha wewe, wasiokuabudu wewe wanaonekana wanafanikiwa? Na kwa nini watu wa Mungu wanaokutumikia wewe wanapigwa tena kwa kutumiwa mataifa yasiyokujua wewe? Yalikuwa ndio malalamiko ya Habakuki. Mungu anamwambia andika, jambo hili litatokea, utaliona. Kwa nini ninafanya hivi? We andika, utaona matokeo yake. Alikuwa anazungumzia siku ya mwisho. Alikuwa anazungumzia kwamba utaona hayo mataifa unayosema yanafanikiwa, kina Babeli na wengine, nitakavyowafanya. Kwa hiyo haihusiani na siku ya mwisho, habari ya Habakuki. Lakini habari ya kina Obadia na habari za kina Sefania wamegusia siku za mwisho, maana wanazungumzia juu ya siku ya hasira. Umezungumza habari ya Zekaria. Zekaria 12 mstari wa 10 unazungumzia juu ya neema, kumwagwa kwa neema. Anazungumzia siku ile. Je, neema ilimwagwa lini? Itamwagwa au ilimwagwa? Neema, kuna kipindi kingine ambacho neema itakuja au neema ilikuja? Na kama neema ilikuja, ilikuja lini? Ilikuja mwanzo wa Yesu. Ndiye Yesu ndiye aliyeleta neema. Soma Yohana 1:17. Neema imeletwa na Yesu, sio italetwa. Unaona? Sura ya 13 umeandika Zekaria 1 na 2. Zekaria ile 13 mstari wa kwanza na wa pili unasema, katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemchemi kwa dhambi na kwa unajisi. Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe. Aliyekuja kukatilia mbali hayo majina ya sanamu ni nani? Nenda mstari wa 7 katika sura hiyo hiyo. Amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi, mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Kipindi gani cha kumpiga mchungaji ili watu watawanyike? Ilitumiwa wakati wa Yesu Kristo, kifo cha Yesu. Kwa hiyo aya anayozungumza anayekuja kuharibu sanamu ni Yesu, mwanzo wa kanisa, sio mwisho wa dunia pana.
Manabii wote wanazungumzia mwanzo. Umezungumzia habari ya Zekaria 14. Katika mstari hiyo, mstari wa kwanza mpaka wa 9 umezungumza habari ya, mimi nimefundisha kwamba ule mstari ile inazungumzia juu ya utawanyiko wa kanisa baada ya Yesu kusimama miguu yake juu ya mlima. Mlima ni kanisa, litatawanyika. Utaona kuna vipande vinne: kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ni kuenea kwa kanisa. Katika mistari hiyo utaona maneno haya. Sasa ni lini Bwana atakuwa mmoja? Anasema ndipo Bwana atakuwa mmoja katika dunia yote na jina lake litakuwa moja. Je, ni lini? Ni mwisho wa dunia au ni sasa katika ufalme wake tunatangaza jina moja la Yesu Kristo? Biblia inasema nini katika baada ya kifo chake? Petro anasema katika Matendo, hatuna jina jingine tena juu ya mbingu, chini ya mbingu tuliopewa wanadamu. Hatuna jina, ni moja tu. Sasa anaposema jina litakuwa moja, ni lini? Ni mwisho wa dunia au mwanzo wa kanisa? Nimekuonyesha na ile Malaki. Malaki naye anazungumza habari ya kumleta Elia, kumleta Yohana Mbatizaji aje wageuze watu. Kwa ajili gani? Kabla muda wa mwisho haujafika, ili mambo yote tunayofanya tunafanya ili kutengeneza kizazi cha siku zijazo, mwisho wa hukumu. Lakini manabii wadogo hawatabiri habari za mwisho wa dunia, lakini wametujulisha habari ya hukumu. Tunaposema Yesu atakuja, siku ya hukumu itakuja, hasira inakuja, hatutabiri. Ni ujumbe wa Mungu tuliopewa watu wote, kulionya taifa, kuwaonya watu. Manabii wakuu ndio wanaotueleza kwa kina sasa huo mwisho unaokuja utakuweje. Tunasoma katika manabii wakuu. Naona nimalize, nimemaliza maswali ya ndugu, yalikuwa mengi lakini nimeyafupisha sana. Nimeyafupisha sana, nimeyajumlisha sana. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu. Twende kwa maswali mengine. Ni swali la ndugu Nzisabila kutoka Burundi. Yeye ameuliza, hivi kusuka nywele, upakaji wa rangi za midomo kwa wanawake ni dhambi? Anaomba ufafanuzi. Maswali haya tumeyajibu sana muda mrefu kwa siku zilizopita. Nimefundisha kwa kirefu sana somo hili kwamba mwanamke kujipamba ni asili ya mwanamke kujipamba. Ni asili yake, huwezi kumzuia. Lakini kwa kadiri dunia inavyokwenda na mabadiliko na teknolojia na maendeleo, kujipamba kunavuka mipaka, kuna mdhalilisha hata Mungu, kuna haribu hata uumbaji wa Mungu. Ndio tatizo tulionalo sasa. Lakini swala la kujipamba toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, mwanamke hajazuiliwa kujipamba. Yapo maandiko ambayo watu wanayatumia kimakosa, lakini hayazuii kujipamba. Lakini kwa wakati tulionao imezuka roho ya Ibilisi, roho ya shetani, roho ya ukahaba ndiyo inayoongoza watu. Wanajaribu hata kujibadilisha miili yao, kujibadilisha rangi zao, kujibadilisha, kuharibu kila kitu uumbaji wa Mungu. Ile ni hatari. Tuachie watu wa dunia, lakini kwa mtu wa Mungu ambaye Roho anasema na sisi, hata wakati mwingine mimi najiuliza, nashindwa kupata majibu. Wakristo ambao wameokoka na Roho anasema, mimi namfahamu Roho alivyo. Huwezi kufanya kitu ambacho kinakwenda kinyume, Roho akanyamaza.
Roho ananyamaza, watu wanajichubua, watu wanavaa mavitu vya ajabu, wanavaa mizigo mikubwa ya nywele, sijui marangi, manini, yani mpaka unaona kama utumwa. Lakini roho ambaye wanadai yumo ndani yao yuko kimya, hasemi, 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 yuko kimya tu. Ninakuwa na mashaka na huyo roho kwamba watu hao wameokoka hivi, roho kweli amenyamaza, hasemi, anawaangalia tu. Sio sheria ya kanisa ikuzuie, ni roho aliye ndani yetu ambaye hataki tuharibu miili yetu na maisha yetu. Watu wamevuka mipaka, ndio maana tunaona hakuna tofauti. Tungesema kuna kujipamba, lakini kujipamba kwa watu wa Mungu kuko tofauti na kujipamba kwa watu wa dunia kuko tofauti. Lakini kwa sasa hivi watu wako sawa. Watu wanavaa mpaka kucha za bandia. Wakristo wameokoka, wanataka nini? Wanabadilisha rangi, wanatafuta nini? Hayo ya watu wasiomjua Mungu. Huu ndio ukweli. Na maneno haya Wakristo wengi hawapendi kuyasikia, lakini huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli. Swali lingine la ndugu Nzisabira kutoka Burundi anasema kuna mafundisho yanayosema mtu hawezi kuokoka kwa siku moja, bali huchukua muda mrefu. Ni kweli? Eti anaokoka pole pole. Hawezi tu mtu siku moja akasema nimeokoka. Hapana, sio kweli. Sio kweli. Yesu anapookoa anaokoa kweli. Watu wanachanganya. Leo nikimpokea Yesu, mtu anapompokea Yesu leo, kumkiri Yesu na kutubu dhambi zake, anamuokoa kabisa. Anamuita kuwa ni mtakatifu siku hiyo hiyo na muda huo huo. Sasa huyu mtu amehamishwa siku hiyo hiyo, hayuko katika ulimwengu wa giza, yuko ulimwengu wa kiroho, yuko kwa Mungu, yuko upande wa Mungu, tayari ameshaokoka na mauti. Hajabaki mguu mmoja ndani mwingine nje, hapana, ameokoka. Kinachoendelea tunasema ni utakaso. Mafundisho yanaendelea, anaendelea kutakaswa, anaendelea kutakaswa, ameokoka. Utakaso unaendelea, utakaso unaendelea. Tulipookoka tulikuwa na vitu vingi ndani ya maisha yetu kama wanadamu. Ninapoendelea kwenda mbele za Mungu, ninaposikiliza neno la Mungu, nasikiliza mafundisho, namwomba Mungu, Mungu ananifunulia na hiki na kiacha, ananifunulia na hiki na badilika, ananifunulia. Lakini nilishaokoka siku ya kwanza, nimeokoka. Kwa hiyo mtu haokoki hatua kwa hatua, lakini aliyeokoka anapoendelea na Bwana kuna mabadiliko. Mabadiliko yanaanza, yanakwenda hatua kwa hatua. Mabadiliko yanatokana na utakaso. Kuna swali lingine la ndugu anasema, wachungaji wenye vipawa vya kuombea wenye shida, lakini wanawalazimisha kutoa fedha au mifugo kulingana na hitaji la mtu lilivyo. Hii ni sahihi? Watu wana vipawa, wanaombea watu magonjwa, shida mbalimbali, lakini lazima utoe fedha au utoe mfugo au utoe kitu chochote. Hii ni sahihi? Anauliza ndugu huyu Nzizabila. Si kweli, huo ni uasi. Hao watumishi ni waasi, wametoka katika neno la Mungu, wanafanya biashara yao, sio ya Mungu. Biblia imesema mmepata bure, toeni bure. Mtume Paulo ametumia muda mrefu kufundisha katika nyaraka zake habari ya mapato ya aibu. Kupata kitu, kudai kitu kwa ajili ya huduma ni aibu, ni mapato ya aibu. Hatukitajirika ni aibu, hatukiwa na vitu ni aibu, hatukivitumia kwa furaha yako ni aibu. Mkumbuke Gehazi, mtumishi wa Eliya, alipata mapato ya aibu yakampa madhara makubwa.
Mpaka leo. Leo Mungu ni mvumilivu, hawapigi wale wanaofanya uhalifu, amewacha, anangojea siku yake. Kwa hiyo watu hawajui kama ni dhambi. Leo huduma zimeinuka, neno la Mungu limekuwa ni biashara. Kuombea ni fedha, kuhubiri ni fedha, kuimba ni fedha. Alafu wanafikiri maendeleo. Sio maendeleo. Yesu hana maendeleo kama hayo, sio kweli. Kila kitu sasa hivi ni fedha. Mtu anasimama kuhubiri ni fedha, mtu anasimama kuimba ni fedha. Na tatizo lingine nimefundisha juzi habari ya ukengeufu ulioingia, watu hawauoni. Mtu kukengeuka, huwezi kuona kitu kwa haraka, kinakwenda polepole, kinakwenda polepole. Sasa hivi mtu anapokwenda kuimba anajua anakwenda kupata fedha. Sina fedha, ngoja nikaimbe, ngoja nikahubiri. Hata mikutano ya kulazimisha siku hizi ipo. Nataka nije hubiri, panga siku hii, tena nitahubiri siku kadhaa, na sadaka zote ni za kwangu. Kwa sababu ni ukengeufu. Ukengeufu umeingia. Ukikataa wewe, wengine wanasapoti. Wewe ukisema hii ni mbaya, wengine wanasema hapana, hii ni nzuri. Sasa tunashindana sisi kwa sisi, ni kwa sababu ya ukengeufu. Kanisa liondoke katika mpango wa Mungu kabisa, liwe nje kabisa, ili lifungue milango vizuri, Ibilisi afanye kazi vizuri ndani ya kanisa. Yote hayo ni ukengeufu. Haya yanaitwa mapato ya aibu. Na anasema unatoa kulingana na hitaji. Hitaji kubwa fedha nyingi, hitaji dogo fedha kidogo. Ukiwa na hitaji kubwa ukatoa fedha nyingi hazisaidii. Unahitaji. Kwa hiyo watu wanatoa fedha. Hiyo ni baraka, ni biashara za watumishi. Usishangae mtu ametumia Biblia ukafikiri kila anayesoma Biblia ni mtumishi wa Mungu, kila anayeomba kwa jina la Yesu mtumishi wa Mungu. Hapana, sio kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Na kwa sababu kengeufu umetawala, sio rahisi kugundua, sio rahisi kugundua. Yesu alisema si kila mtu anayeniita Bwana Bwana, sio kila mtu, ni wale wanaofanya mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni nini? Ni kuuza huduma, kuuza karama, kuuza vipawa. Na ukianza kuuza hiyo huduma ya vipawa, je, unabaki ni kipawa cha Mungu? Hapana. Mungu anaondoka, unabaki unaendelea na mazoea yako. Ndio maana uaguzi umeingia, ndio maana uganga umeingia, kwa sababu Mungu anaondoka, sasa inabaki ni uganga na mazoea. Na kwa kuwa anatumia jina la Bwana, watu wanafikiri ni kipawa cha Mungu. Mungu hawezi kuvumilia vitu vya namna hiyo vikaendelea na akabaki kukaa ndani. Haiwezekani. Labda awe ni Mungu mwingine, lakini sio yule tunayemsoma, Yesu Kristo tunayemsoma. Ukisema hivi, wengine watatetea, tunagawanyika wenyewe. Na wacha tugawanyike ili Ibilisi apate nafasi kubwa ya kulidanganya kanisa, kulidanganya watumishi. Kwa hiyo sio sahihi, sio sahihi. Nazungumza jambo hili kwa ujasiri mkubwa sana. Sio sahihi, ni uongo, ni dhambi. Ndugu Lucas Kiswiza kutoka Simiyu, Busega, anauliza Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 28, Mungu alimpa mwanadamu kutawala vitu vyote vimetajwa pale, samaki, ndege na nini na wanyama. Lakini jua na mwezi havimo katika orodha hiyo, kwamba atatawala na jua, atatawala na mwezi, havimo katika orodha. Je, mwanadamu hana mamlaka juu ya vitu hivi? Naweza kusema ndio, kwa sababu Biblia haikumpa atawale na jua, atawale na mwezi. Ilimpa vitawala vilivyopo duniani, wanyama, ndege na miti na mimea tulipewa. Kwa hiyo jibu, hakupewa mamlaka juu ya vitu hivi. Anaendelea na swali lingine. Sasa Eliya alipata wapi mamlaka ya kuzuia mvua?
Kulingana na neno la Mungu, Eliya hakuanza tu aseme mvua nyamaza, usinyeshe. Eliya alikuwa na mawasiliano na Mungu. Sio kila kitu tutakisoma kwamba Mungu akamwambia Ahabu kwamba unazuia mvua. Sio kila kitu tutakisoma. Lakini maneno ya Eliya yanaonyesha wazi Eliya alikuwa na mawasiliano na Mungu. Alipotangaza tu kwamba hakutakuwa na mvua ili watu wamjue kwamba Mungu yupo, Eliya akamwambia sasa wewe nakutoa na kupeleka ukakae pale ili uwe unaangalia mambo yanavyokwenda. Eliya alikuwa na mawasiliano na Mungu. Hata wewe leo unaweza ukafanya jambo lolote kwa mawasiliano na Mungu. Mungu akakupa kitu kafanya. Mungu ana uwezo wa kumpa mtu afanye. Kwa hiyo mamlaka aliyapata wapi? Aliyapata kwa Mungu mwenyewe. Umeuliza swali lingine ukasema Yoshua alipata wapi mamlaka ya kusimamisha jua ambalo hakupewa kulitawala jua? Hakupewa kulitawala jua. Hapo hebu niende kwenye maandiko hayo tuyapitie kidogo, kama una Biblia yako. Yoshua sura ya 10. Joshua, kitabu cha Joshua sura ya 10. Wakati Joshua aliposimamisha jua, alipata wapi mamlaka Joshua ya kusimamisha jua? Kwanza katika sura hiyo ya 10, wengine watakuwa hawajasoma labda habari yote. Kulikuwa na watu wanaitwa Wagibeoni waliojisalimisha kwa Joshua. Walipoona mamlaka, nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu juu ya maisha ya Yoshua na taifa la Israeli, hawa Gibeoni walifanya ujanja, wakaenda wakajisalimisha, wakaapiana kiapo kwamba watakuwa chini, watatunzwa na Yoshua. Na kiapo kikatokea. Mataifa makubwa matano yalipojua kwamba Wagibeoni wamefanya hivyo, yaliwageukia Wagibeoni yawapige watu walioapiana na Mungu, watu waliokimbilia kwa Mungu. Wagibeoni walipoona hawawezi kushindana na taifa la Mungu, waliamua kwenda kujisalimisha. Hawa waliojisalimisha, mataifa mengine yote wakaamua kwenda kuwapiga. Biblia inasema ile vita vilikuwa vita vikubwa katika historia ya Yoshua. Hakuna vita kubwa kama hii. Na Mungu alimwamuru Yoshua. Ukisoma, nikupe tu maandiko machache. Ule mstari wa 11 sura ya 10 unasema, kisha ikawa hapo walipokuwa walipokuwa wanakimbia mbele ya Israeli, hao watu majeshi ya mataifa makubwa ya Kanaani, mataifa makubwa matano, Bwana mwenyewe alianza kuwatupia mawe wanapokimbia mbele ya Joshua. Bwana mwenyewe alianza kuwatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao, hata kufikiria Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Mungu alisema nataka mataifa haya yasafishwe. Mungu alimwagiza Yoshua tuwasafishe haya mataifa. Wakati Yoshua alikuwa anapigana vita katika kuteka nchi ya Kanani, alikuwa anapigana na taifa moja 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 moja. Hao walijikusanya kwa pamoja mataifa matano. Mungu akaona sasa hii ni rahisi, utawapiga mataifa matano kwa wakati mmoja. Badala ya kungoja upigane taifa moja, tena safari nyingine moja, tena safari nyingine moja. Sasa wamejikusanya pamoja, wapigwe wote kwa pamoja. Mungu aliingilia na akamsaidia Yoshua kupigana. Wakati Yoshua anapigana, Mungu akawa anawarushia mawe ya mvua na kuwapiga na kuwaua, wakafa wengi. Mungu aliwaua wengi kuliko aliyowaua Yoshua. Biblia inasema hapo mstari wa 12, ndipo Yoshua akanena na Bwana. Yoshua akanena na Bwana Katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Angalia mstari wa 12. Bwana, ndipo Yoshua akanena mbele za Bwana. Tuna maana gani? Ni Mungu alimpa. Mungu alimruhusu afanye hivyo ili kutimiza watu hawa wafe, kwa sababu alimwambia usimwache mtu, waishe wote. Sasa jua linaenda kuzama kabla hawajaisha wote. Itakuwaje sasa? Umesema tuwamalize wote na jua linaenda kuzama. Hatuelezi kila kitu, lakini Mungu ndiye aliyemruhusu, maana alinena na Bwana ili jua lisimame, ile ahadi ya kuwamaliza wote itimie. Mstari wa 14. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandamana baada yake. Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu. Mungu, yani hajawahi kutokea Mungu akamtii mwanadamu kama alivyomtii Yoshua. Kwa nini? Ili litimie lile jambo kubwa. Kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Kwa nini haijawahi kutokea Mungu amsikilize mwanadamu namna hii? Alimsikiliza kwa sababu ni Mungu mwenyewe alikuwa anapiga vita kwa ajili ya Israeli. Mstari wa mwisho kabisa katika sura hiyo, ukisoma mstari mingine yote kuanzia mstari 28 mpaka mwisho, utaona walivyokufa watu, Mungu alivyomuongoza Yoshua kuangamiza mataifa yote kwa wakati mmoja. Akawa amepunguza kazi ambayo angefanya kwa miaka mingi, sasa kaifanya kwa wakati mmoja. Mungu aliingilia kumsaidia. Ndio maana alimruhusu asimamishe jua. Hakuanza Yoshua, alizungumza na Bwana. Swali linasema alipata wapi mamlaka? Alipata mamlaka kutoka kwa Bwana. Mstari wa mwisho kabisa katika sura hiyo ya 10 mstari wa 42 unasema, na wafalme hao wote wa nchi zao Joshua akatwaa wakati huo, kwa sababu yeye Bwana Mungu wa Israeli alipigana kwa ajili ya Israeli. Hivi vilikuwa ni vita vya Bwana, ndio maana vinaitwa vita vikuu. Ni Bwana aliyepigana na ni Bwana aliyeruhusu. Swali lako lingine ndugu Lucas Kiswiza ya Ndolela, umesema kwa teknolojia iliyopo kuna matunda Mungu aliagiza kwamba wanadamu tutakula matunda yanayotokana na mbegu. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mbegu, mimea yenye kutoa mbegu. Sasa anasema kwa teknolojia iliyopo kuna matunda yanazalishwa hayana mbegu. Je, tukila hayo matunda hatutendi dhambi? Kweli teknolojia imetufikisha mbali. Lakini swala linakuja kwa watu wa Mungu. Unapokwenda kutafuta matunda yasiyo na mbegu, wakati yamekosekana haya ya mbegu, kwa sababu kuna vitu makosa mengine hayakuwa makosa ya lazima, ila tunajitafutia. Mpaka unakwenda kutafuta vitu visivyo na mbegu, wakati vitu vya mbegu vimeisha, havipo, vimekosekana. Mimi naamini kama tutakuwa hatuna matunda, naamini ninavyomjua Mungu, kama kuna nchi itakuwa haina matunda, yakapatikana matunda teknolojia, ni Mungu atakuwa amewasaidia wale hayo matunda, kwa sababu wao wamekosa matunda. Lakini kama tunayo matunda Mungu aliyotupa ametubariki, hatujajua kwamba ni baraka za Mungu, tukaanza kutengeneza ya kwetu, mimi naamini tutakuwa tunamkosea Mungu. Kwa haya ni mawazo yangu, Biblia haijazungumza habari ya teknolojia hapa, lakini mimi ninavyomuelewa Mungu ni kwamba tutakuwa tunamkosea. Kama Mungu ametupa baraka hatuzioni, tunatafuta nyingine za ziada, tutakuwa hatumtendei Mungu vema, tutakuwa tunamkosea Mungu. Lakini ninavyoamini, kama kuna nchi Kwa mfano, kuna majangwa, nchi za jangwa hazina matunda. Wakipata matunda yaliyotengenezwa kwa teknolojia, siamini kwamba Mungu atawahesabia makosa. Kwa sababu Mungu ana rehema, Mungu ana haki. Mungu sio mkandamizaji. Ni wanadamu tunaokuwa wakandamizaji. Nikupe hadithi moja ilitokea miaka iliyopita. Miaka iliyopita nilisimuliwa nikiwa kijana, ni habari ya kweli. Ilitokea Tanzania imepakana na Malawi. Huko Malawi nasikia kuna miaka fulani nilisimulia nikiwa kijana, mambo ya kweli na wazee waliokuwepo waliokuwa wanazungumzia jambo ambalo wameliona kweli. Kulikuwa kumetokea mipakani mwa Tanzania na Malawi, kuliwahi kutokea njaa kubwa sana, njaa kubwa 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 kubwa, watu walikuwa wanakufa. Kwa hiyo ilitokea mimea fulani ya polini, wakawa wanachimba, wanaikausha, wanapika, wanakula, maana hakuna chakula. Walikula sana mimea ya polini, ilikuwa wanaitwanga, wanaikausha, wanapika chakula. Mungu mwaka uliofuatia Mungu aliwapa mvua na mazao yakazaa vizuri, wakaanza kula, wakaachana na kile chakula cha polini. Siku moja kuna mzee mmoja na familia yake wakasema, tumekikumbuka kile chakula tulichokuwa tunakula cha polini, hatujala muda mrefu, ngoja tukakitafute tule tena. Walienda wakachimba, wakakausha, wakapika. Walikufa familia nzima. Walikufa familia nzima. Mungu aliruhusu wale kwa sababu hakukuwa na chakula. Lakini walipopata chakula wakaenda kula chakula cha polini, wakawa wamemkosea Mungu, wakafa wote. Ni hadithi ya kweli. Ndivyo ninavyoamini hata hivi. Kwa nini tutafute vyakula visivyo na mbegu vimetengenezwa kwa teknolojia wakati Mungu ametupa baraka? Tutakuwa tunamkosea Mungu. Ndivyo ninavyoamini mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke hapo tuangalie swali lingine ni la ndugu yetu anaitwa Fares Ntagaye kutoka Kigoma. Yeye ametoa andiko la Marko 7 mstari wa 15 mpaka 20. Ametoa, lakini maandiko yenyewe hayalingani na swali, yameenda tofauti na swali. Swali lake anauliza, je, kula nyamafu ni dhambi? Kula nyamafu, nyama iliyokufa isiyochinjwa ni dhambi? Alafu ametoa andiko la Marko sura ya 7 mstari wa 15. 7 mstari wa 15 ambao hauhusiani na nyamafu. Inasema hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Hata alipoingia nyumbani, amewacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi, alivitakasa vyakula vyote. Alivitakasa vyakula vyote. Mstari wa 20 akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Siwezi kusema kula nyamafu inategemea na mazingira gani. Kula nyamafu ni dhambi kutokana na neno na maandiko, lakini tunaweza kusema hapa nyamafu haijasemwa. Nyamafu imezungumzwa katika kitabu cha Matendo. Mitume waliambiwa katika Agano la Kale, waliambiwa wasile nyamafu, wasile kitu kilichosongolewa. Na mwanzo wa kanisa waliambiwa wasile kitu kilichosongolewa. Lakini kwa kadri inavyokwenda, hiyo sheria haijakuwa na nguvu.
Kutokana na mafundisho ya Yesu. Hatupo katika nguvu hiyo. Lakini sasa hivi kitu cha msingi ni afya ya mtu. Biblia inatuambia kulinda mwili. Magonjwa mengi, wanyama wengi wanaokufa nyamafu, unajua wamekufa kwa sababu gani? Biblia inatuambia, haizungumzi upande mmoja tu, inazungumza na upande wa afya pia. Tunapoambiwa kutunza mwili, tusiharibu hekalu la Mungu, manake tusile vitu ovyo ovyo. Kitu kimekufa bila kujua. Je, unafahamu kwa nini kimekufa? Kwa nini ule uharibu hekalu lako, uharibu mwili? Kwa hiyo afya, kiafya, mambo mengine yanakwenda na afya pia. Lakini hatuwezi kusema ni dhambi. Ila tunasema kwa nini mtu wa Mungu usiwe na hekima ya kutunza mwili wako? Ndugu Falesi Ntagaye kutoka Kigoma ameuliza swali lingine. Je, asiyenena kwa lugha hana roho? Maana tunafundishwa hivyo kwamba mtu asiyenena kwa lugha huyo hana roho. Mafundisho haya yanatokana na maandiko ambayo mengine tumeshindwa kuyaelewa. Kuna maandiko yametafsiriwa tofauti, yamejenga elimu tofauti. Kwa mfano, Yesu alimwambia Nikodemu, alisema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Sasa yale maji na Roho, watu wametafsiri tofauti, wanasema mtu asipobatizwa kwa maji na kwa Roho. Yesu hakuzungumzia habari ya ubatizo pale, amezungumza habari ya kuzaliwa. Hakusema asiyebatizwa. Watu wamefundisha hivyo, mtu asipobatizwa kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Wanafundisha, nimewasikia hata mimi. Lakini Yesu haihusiani kabisa, wamegeuza tu maandiko. Alafu kuna andiko lingine ambalo limetumika katika mafundisho hayo kutokana na swali ule niuliza, lipo katika Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 9 unasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Watu wanafundisha kwamba mtu asiyejazwa na Roho Mtakatifu sio wake. Biblia haijasema asiyejazwa, asiye na Roho. Roho ni nani? Roho ni nani? Mungu ni Roho. Yesu ni Roho. Huwezi kuokoka bila Roho. Huwezi kuzaliwa upya bila Roho. Haisemi kubatizwa, kuzaliwa. Tumezaliwa upya kwa sababu ya Roho. Tumeokoka kwa sababu ya Roho. Roho yuko ndani yetu. Nataka nikutofautishe. Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha ni kipawa. Ni kipawa. Lakini mtu hawezi kuokoka bila Roho. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya vipawa, tunaenda mbinguni kwa sababu ya wokovu. Tunatakiwa kutafuta kipawa, tumeruhusiwa kutafuta kipawa, kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kunena kwa lugha ni dalili ya kwanza ya kumwonyesha mtu aliyepokea kipawa. Huwezi kusema umepokea kipawa cha Roho Mtakatifu cha kujazwa bila kunena kwa lugha. Hiyo ndiyo ishara. Lakini haina maana kwamba huna Roho. Kama huna Roho, maanake huna Yesu, maanake huna Mungu. Biblia inasema wewe ni hekalu la Mungu. Kuokoka, unapookoka unakuwa hekalu la Mungu. Ukiokoka unakuwa hekalu la Roho. Roho ndiye Mungu, Mungu ndiye Roho. Ukiokoka wewe umesamehewa dhambi, wewe ni hekalu la Roho, wewe ni hekalu la Mungu. Swala la kujazwa ni hatua nyingine, ni kipawa ambacho unatakiwa kukitafuta katika wokovu wako ili kujazwa nguvu.
Watu wanaosema mtu asiyenena kwa lugha huyo sio wa Mungu, haendi mbinguni, ni kupotosha mafundisho, ni kupotosha maandiko. Na kwa mafundisho ya uongo hayo yamewasababisha watu watengeneze lugha za kunena, kwa sababu mtu asiyenena nafikiri kwamba yeye sio wa Mungu. Wanatengeneza lugha. Tuachane na mafundisho mapotofu. Hakuna, ukisoma kitabu cha Yohana 16, Roho Yohana 16, Yesu mwenyewe alifundisha wakati anaondoka, alisema Roho Mtakatifu ni lazima aje. Mstari ule wa 9 kwa anasema mstari wa 8, naye akisha kuja Roho huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi ndani yetu. Huwezi kuokoka bila kazi ya Roho. Tunaposikia neno la Mungu, Roho ndiye anayetuthibitisha, ndiye anayetuonyesha dhambi zetu. Hatuwezi kuzijua dhambi zetu na kutambua dhambi na kutubu bila msaada wa Roho. Roho ndiye Mungu. Katika Yohana 14, Yesu mstari wa 23, Yesu anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Mungu anafanya makao ndani yetu kwa sababu tumemwamini, na Roho Mtakatifu anafanya makao ndani yetu. Ndipo kinakuja kipindi cha hatua, tunaambiwa tutafute, tungoje. Hata wale wanafunzi walikuwa wameokoka, walikuwa wamepokea Mungu, walikuwa ni watu wa Mungu, lakini waliambiwa wangoje ahadi, watafute kipawa cha Roho Mtakatifu, wapokee nguvu. Na kushauri ndugu, mtafute Mungu akujaze na kipawa na Roho Mtakatifu. Lakini si kwamba wewe sio wa Mungu, sio kwamba wewe hujaokoka. Watu wanachanganya maandiko. Huwezi kuwa Mkristo wakati huna Roho. Roho yuko ndani. Ndio maana nimeokoka. Nimeona, nimeshuhudia kwa macho yangu watu ambao wameacha wokovu. Nimeshuhudia, nimeongea nao mwenyewe. Wamefundishwa, kwa nini umeokoka, umeacha wokovu? Wamesema nimetafuta kujazwa, nimetafuta kujazwa, nimeona sijazi. Basi nimeambiwa Mungu amenikataa. Inatokana na mafundisho eti kwamba kwa sababu hujanena kwa lugha, hujajazwa na kunena kwa lugha, wewe Mungu amekukataa. Hayo ni mafundisho ya kibinadamu, sio ya Mungu. Mungu atubariki sana. Ndugu Maria kutoka Morogoro anauliza ufafanuzi wa kitabu cha Korintho ya pili sura ya 3. Wakorintho wa pili sura ya 3 ule mstari wa 14 mpaka 16. Ila fikra zao zilitiwa uzito. Labda nianzie juu mstari wa 12. Basi kwa kuwa tuna taraja la namna hii, tutatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. 14. Ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata hivi leo wakati ilisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Sura hii ya 3 yote ukisoma kuanzia juu inazungumzia juu ya huduma mbili, huduma ya mwili na huduma ya roho. Agano la Kale linaitwa ni huduma ya mwili, huduma ya sheria, huduma ya mwili, huduma ya sheria, huduma ya torati, huduma ya mauti. Inasemwa Agano la Kale walikuwa na huduma ya mauti, sisi tuna huduma ya roho. Wakati Musa alipojazwa na utukufu wa Mungu, wana wa Israeli ilibidi wafunike, alikuwa wanamfunika ili wasione ule utukufu, wasione. Alifunikwa utaji. Agano la Kale Agano Jipya hatuwezi kufunika. Je, unaweza kuwa na utukufu ukafunika? Ukafunika na kitenge, ukafunika na nguo, Ukafunika na nini ili watu wasiuone. Utukufu wa Agano Jipya, utukufu wa huduma ya kiroho tulionayo, hatujulikani katika dunia, lakini tuna utukufu mkubwa. Biblia inasema katika Korintho ya kwanza sura ya 2, inasema mtu wa rohoni hakuna anayemtambua, lakini Mungu anamtambua. Hatupaswi kufunikwa. Sisi tuna huduma ya roho. Wenzetu walikuwa na huduma ya mwili ya mauti iliyokuwa inabatilika. Ndio maana walikuwa wanaiweza kuifunika. Ndio kutokana na hiyo, Agano la Kale lilikuwa ni kivuli. Lilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Sisi tuko kwenye uhalisia, wale walikuwa kwenye kivuli, kwenye mfano. Ndio maana walikuwa wanafunika vitu vilikuwa vinaonekana, hata utukufu unaonekana kwa macho ya nyama. Kwa sababu yaionekana kwa macho ya nyama, waliweza hata kufunika mtu asione. Agano Jipya hatuwezi kufunika, hatutumii macho ya nyama, tunatumia macho ya kiroho. Tuna utukufu wa Mungu juu yetu. Agano la Kale lilikuwa ni kivuli. Kivuli kiliisha na Yesu. Yesu alikuja kuondoa. Wale walioshikilia katika elimu ya agano mpaka leo hawaelewi. Ukisoma Torati hawaelewi mambo yalibadilikaje kuingia Agano Jipya. Tunapoeleza mambo ya Agano Jipya, watu wanang'ang'ania kwenye Agano la Kale, maana hawaelewi yalivyobadilika mpaka leo, kwamba Yesu alikuja kumaliza, alikuja kufanya nini Yesu? Alileta mabadiliko gani Yesu? Kutoka Agano la Kale kwenda Agano Jipya, kutoka kwenye huduma ya kimauti kuingia huduma ya roho. Hawaelewi, hawajui kwamba mambo yote haya yaliishia wakati wa Yesu. Hawaelewi. Mpaka leo wanafunikwa na utaji wa mambo ya kale, wanafunikwa na utaji wa mambo ya mwili, huduma za mwili, huduma za mauti, wanafunikwa na utaji mpaka leo. Sisi tumehama huko, tuko kwenye huduma ya roho. Nikupe mfano mdogo. Ukiwa na picha ya mtu usiyemjua wa mbali mnayewasiliana, ukawa na picha yake, unasema huyu ndio rafiki yangu tunayewasiliana, yuko mbali. Atakapokuja huwezi kuacha kwenda kumuona ukasema mimi namfahamu, mbona nina picha yake. Utakapokwenda kumuona, kamuone, ile ilikuwa ni picha, sio yeye, ile ni picha. Unaweza ukafikiri ulimwona picha alikuwa mnene, unakwenda kumwangalia kumbe sio mnene. Ulimuona ni mrefu, kumbe utakapomuona halisi sio mrefu. Ulimuona ni mweupe, kumbe utakapomuona ana kwa ana sio mweupe. Sisi tuna kitu halisi, wenzetu walikuwa na kivuli. Sasa kuwahamisha kutoka kwenye kivuli waje kwenye uhalisia, wengine wanang'ang'ania bado na picha. Wanasema picha. Kushika torati ya mauti ni kama kushikilia picha wakati mtu mwenyewe yupo, unatakiwa kwenda kumuona. Hilo ilikuwa swali la ndugu Maria Mahembuke kutoka Dar es Salaam, anauliza sura ya Mathayo 11 mstari wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Je, kuokoka ile Mathayo 11 mstari wa 12 maneno yake yanasomeka hivi. Mathayo 11 ule mstari wa 12 maneno yake yanasomeka hivi. Anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Sasa swali anauliza, je, kutoka Yohana mpaka Yesu au kutoka Yohana mpaka kipindi chetu? Ni kutoka Yohana, anasema tangu siku za Yohana mpaka sasa. Ningeweza kusema na kuendelea. Tangu Yohana Mbatizaji na kuendelea mpaka sasa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka ufalme. Unauliza, ufalme unaosemwa ni ufalme gani? Ni wokovu. Tumeingia katika wokovu wa Yesu Kristo, tumeingia katika ufalme wa Mungu. Sisi tunatawaliwa, tuko katika utawala wa Mungu. Unasema huo ufalme unatekwaje? Unapomwamini Yesu Kristo, unakubali kuacha vyote, unajiingiza. Maandiko katika Luka 16:16 inasema wenye, hapa anasema wanauteka, katika Luka anasema wanajiingiza.
Kuingia katika ufalme wa Mungu tunajiingiza, ndio kuteka. Tunauchukua uwe wetu. Ufalme upo, lakini kwenda kuchukua ni kwa imani. Tunajiingiza, tunauchukua. Leo tunafanya kazi ya Mungu, tumeuchukua ufalme, tunao, ni ufalme wetu. Ndio maana Biblia inasema sisi ni watawala pamoja na Mungu, maana tumeshauteka ufalme, tunao. Hatuwezi kuwa watawala wakati hatuna ufalme. Tunatawala pamoja na Yesu kwa sababu tuna ufalme. Ndio maana tunahubiri, tunakemea mapepo, tunatawala, tunatumia mamlaka katika dunia kukemea magonjwa, kumkemea shetani, kuvunja kazi za ibilisi, kuvunja ufalme wa shetani. Maana na sisi tunao ufalme wetu. Tunatumia nguvu, sio kwa ulegevu. Tumeuteka. Tunauteka kwa imani. Imani, nguvu katika imani. Ukiwa mlegevu katika kuamini, huwezi kuwa na ufalme, huwezi kuteka, huwezi kutawala pamoja na Yesu. Tangu Yohana mpaka sasa ndivyo tunavyoendelea. Unasema mtekaji ni adui wa nje au ni wa ndani? Mtekaji ni wewe. Ufalme upo, kauchukue. Mtekaji sio adui, ni wewe. Ukishindwa kuteka ufalme, huna ufalme. Ukishindwa kuchukua ufalme, huna ufalme, huna utawala. Sisi ni watawala, tumeuteka ufalme kwa nguvu ya kujiingiza, ya kuamini na kuacha vingine vyote. Biblia inaposema Yesu ni Bwana, inaposema mfalme wa wafalme, wafalme ni nani? Yesu ni mfalme na sisi ni wafalme. Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni mfalme wetu sisi tulio wafalme. Maana yake tunatawala pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho. Unasema kama kuokoka, kama kuteka ndio kuokoka, nguvu gani itumike wakati mlango uko wazi? Mlango uko wazi, je, wote wanaokoka? Mlango ulifunguliwa tangu msalaba. Je, wote wanaokoka? Mlango umefunguliwa, je, wote wanamwamini Yesu? Mungu ameacha mlango wazi, wazi, alitoa na msamaha kabisa pale msalabani. Je, wote wamesamehewa? Wanaosamehewa ni wale wanaojiingiza, wanaojitoa kwa nguvu zao na imani yao kwenda kuteka, kwenda kuchukua msamaha, kwenda kuchukua ufalme. Ni wale. Je, mlango uko wazi sasa, mbona watu hawaingii? Kwa nini hawaingii? Wenye nguvu ya kiroho, nguvu ya Mungu, nguvu ya imani, ndio wanaoingia na kuteka, wanaojiingiza na kuchukua ufalme. Tunapata fundisho gani? Fundisho ni kama nilivyoeleza. Ufalme wa Mungu upo, tunaambiwa tuingie, tunaambiwa tuuchukue, tunaambiwa tumtafute Mungu, lakini watu hawamtafuti Mungu. Msamaha ulishatolewa msalabani. Tunaenda msalabani kupokea msamaha, tumesamehewa. Wengine hawajaenda kupokea msamaha, hawana msamaha. Tumeambiwa sisi tuendelee kuwahimiza watu, kuwahubiri watu waende wachukue msamaha kwa Yesu. Yesu alikubali kuwasamehe, lakini hawajaenda kupokea msamaha wa Yesu. Ndio kazi yetu tumepewa sisi, tuwahubirie. Kama mlango uko wazi tu, kwa nini tunaambiwa tuhubiri? Si tungenyamaza tu, kila mtu aendage kuingia, maana mlango uko wazi? Hapana, bado tunahitaji tuwaswage watu. Ni kama zizi liko wazi, alafu kondoo wanakataa kuingia ndani. Utawaje sema wacha wataingiaga wenyewe, mbona mlango nimeacha wazi? Tunawaswaga waingie, tufunge mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano Mahale kutoka Marekani ameuliza kutoka Timotheo ya kwanza 2:12. Timotheo ya kwanza 2:12 inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Sasa swali anasema hivi, mwanamke anaruhusiwa kufundisha, kuhubiri au kuwa mchungaji? Anaruhusiwa? Hili somo pia tumelijifunza sana huko nyuma, sana kwa muda mrefu na maswali mengi. Toka Agano la Kale, mwanamke, Agano la Kale lilivyokuwa, mwanamke na mwanaume, mwanamke alikuwa ni daraja la chini, mwanaume daraja la juu.
Kutokana na neno tuliyotoka, maswali niliyotoka kujibu katika Korintho, kwamba watu wanaposoma Agano la Kale mpaka leo utaji umewafunika, hawaelewi mambo yaliyoondolewa na Yesu, hawajui mpaka leo. Agano la Kale kulikuwa na madaraja. Mwanamke alikuwa daraja la chini, mwanaume daraja la juu. Hata kwenye makutano wanawake hawakuhesabiwa, walihesabu wanaume tu. Wanaposema kulikuwa na watu 2000, 5000, manake walihesabiwa wanaume, wanawake hawahesabiwi, hawako kwenye daraja. Yesu alipokuja, hata alipoanza kutenda muujiza, tunasoma alipowalisha watu 5000, bado ile sheria ilikuwa haijafa ya Agano la Kale. Wanawake walikuwa kwenye daraja lingine dogo, ndio maana walihesabiwa wanaume 5000, wanawake hawakuhesabiwa. Na muujiza unaonekana alilisha watu 5000, lakini wanawake nao walikula, hawakuhesabiwa. Hayo Yesu alikuja kuyaondoa, alikuja kuyaondoa. Lakini sheria hizi za Agano la Kale zilichukua muda mrefu kuondoka na kutoka katika Agano Jipya. Mitume walifanya kazi kubwa sana kuyaondoa mambo mengi. Mengine yaliondoka kirahisi, mengine hayakuondoka kirahisi. Ndio maana Paulo anamwandikia Timotheo. Alikuwa haliandiki kanisa, anamwandikia Timotheo ambaye anaenda kufanya kazi kwenye makanisa. Anampa tahadhari ya mambo ya kuiangalia, kwamba mimi simpi mwanamke kuruhusu, usimruhusu mwanamke kufundisha. Lile jambo lilichukua muda mrefu kuzoeleka, kufahamika kwenye kanisa la kwanza. Tuliona mahali pengine kwa Wakorintho alivyowazuia Wakorintho, kwa sababu na mila yao ilikuwa inakubaliana kwamba mwanamke hawezi kusimama mbele ya watu. Na mataifa mengi mwanamke alikuwa kwenye daraja la chini, kwa hiyo hawezi kufundisha. Wengine ilikuwa ni mila, mwanamke hawezi kusema kama vile Wakorintho, lakini mataifa mengi mwanamke alikuwa hayuko sawa na daraja la mwanaume. Paulo anamwagiza Timotheo kwamba simpi ruhusa kufundisha. Lakini mambo haya yalianza kubadilika polepole. Tunaona akina Fibi wanatumika. Fibi, kitabu cha Warumi utasoma. Tunaona akina Priska wanatumika. Katika waraka wa Yohana wa pili tunaona mama ana kanisa lake na watoto analea. Yohana anamsifu kwa kuwalea watoto, yani washirika vizuri. Jambo hili lilianza kutoweka pole pole, kwa sababu lilizami, lilikuwa na mizizi, lilianza kutoweka pole pole. Umeuliza, je, katika Agano la Kale lilikuwaje? Agano la Kale kulikuwa na madaraja. Hata hivyo Mungu aliwatumia mara chache, hakuwatupa moja kwa moja. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya ngapi, 20 kitu kama hicho, habari wakati wa mfalme Yosia, Mungu alimuinua mwanamke mmoja, mwanamke nabii aliitwa Hulda. Mwanamke Hulda, nabii wa kike. Sasa haikuwa mara nyingi, na watu walikuwa wanamshangaa, kwa nini Mungu anamuinua mwanamke awe nabii? Wakati wa Waamuzi Mungu alimuinua Debora awe mwamuzi katika Israeli. Sasa tunaona matukio machache. Tunaona matukio machache. Hata katika Agano Jipya watu wanauliza kwa nini hakuita mitume? Miongoni mwa mitume wanawake hawakuwepo. Nguvu ya mwanaume wakati huo ilikuwa kubwa sana. Kuna vitu vingine havikuwa na lazima. Havikuwa na lazima. Kweli hakuita mitume, na wengine wamepata sababu kwa nini wanawake hawakuwemo miongoni mwa mitume. Lakini tunaona katika kadiri kanisa linavyoenda na kufunguka, wanawake walianza kupata nafasi kanisani. Ndio maana tunaona akina sasa, kama Priska alikuwa mhubiri. Je, kwa nini alikuwa mhubiri? Na alifanya kazi pamoja na Paulo. Priska mhubiri. Fibi, akina Sintike katika kitabu cha Wafilipi, Sintike, Euodia walikuwa wahudumu ndani ya kanisa. Mambo haya yalianza taratibu kutoweka.
Kuna vitu vingi vilichukua muda. Kwa mfano katika Agano la Kale walikuwa Roho Mtakatifu walikuwa wanatumia mafuta badala ya Roho Mtakatifu. Agano la Kale unapozungumza habari ya mafuta ilikuwa ni badala ya Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza, kwa kuwa walitoka kwenye mazoea hayo, hawakuamini habari ya Roho Mtakatifu mpaka waone mafuta, maana ilikuwa ni mazoea. Ukisoma Agano Jipya utaona mafuta yanatajwa mara chache kabla hayajapotea. Kitabu cha Yakobo kinasema waite wazee wa kanisa wawatie mafuta. Unaona ni hapo tu peke yake, haikuendelea tena, haikutumika popote, mara chache. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni vitu ambavyo vinapotea, vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Roho Mtakatifu anatawala. Hatuhitaji mafuta leo, sisi tuna Roho Mtakatifu. Mafuta katika Agano la Kale yalikuwa yanawakilisha Roho ambaye haonekani, na watu wa Agano la Kale walikuwa hawajafundishwa kuamini kitu kisichoonekana. Lazima wakione, wakishike. Ndio maana waliambiwa tumia mafuta. Sisi tumeambiwa, tumefundishwa imani ya kuamini bila kutazama kwa macho. Tuna Roho Mtakatifu, ni mafuta ndani yetu. Hatuhitaji mafuta ya kuyatazama na kuyashika kwa mikono. Wanaotumia mafuta wanasoma maandiko, wanatumia sijui vitambaa, wanasoma maandiko, wanatumia sijui vitu gani, wanasoma maandiko. Ndio wale tumesoma swali katika kitabu cha Korintho. Unaposoma Torati kuna watu wamefungwa, wamefunikwa utaji, hawaelewi, wamefunikwa, hawaelewi kabisa kwamba mambo Yesu, haya mambo yaliondoka lini, Yesu alikuja kufanya nini, hawaelewi. Mungu atusaidie sana. Leo tumekuwa na maswali mengi, nimechukua muda mrefu kidogo, saa moja na zaidi, kitu ambacho sijawahi kufanya hivyo, lakini nilikuwa najaribu kukimbizana ili nimalize maswali yote. Nadhani nimemaliza maswali yote, hata kama mengine nimeyajibu kwa haraka sana, kwa ufupi, ili nipunguze muda. Na washukuru wote mliouliza maswali. Mungu awabariki. Naamini tumeelewana, na Mungu akubariki sana. Jina langu ni Mchungaji Dr. Zefania Mwalusambo wa huduma ya Mwalusambo International Ministry. Tupo hapa kutoa huduma za neno la Mungu, semina na ushauri wa kiroho na vitabu vya mafundisho ya kiroho. Tunakukaribisha katika jina la Bwana. Tuna chuo cha Biblia kwa mtandao kinaendelea hata sasa, unaalikwa na kukaribishwa katika jina la Bwana. Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Namba nyingine ipokee ni 0741. Hiyo ni nyingine, labda itakuchanganya, sijawahi kutaja, ni taji ambayo tumeizoea siku zote, 0769 0769 00 73 28. Namba nyingine ni 06 77 88 01 99. Karibu na ubarikiwe na Bwana. Amina.